Pale kwa kweli hakuna mshahara maalum labda kwa mwezi kwamba mnalipwa mshahara kiasi hiki, ila imamu akifanya kukusanya sadaka msikitini Ijumaa pale tuwezesha kidogo, na vile vile ada zile za wazazi kila mwisho wa wiki wanazitoa shilingi 200 200. Basi alimradi hakuna makubwa sana, lakini kwa kile kile kinachopatikana tunashukuru Mungu kwamba siku zinakwenda, ndo tunapata pata kuendesha endesha mambo yetu. Kwa kusema kweli kazi ni nzito sana, kazi zinataka kujitolea. Unajua kusomesha Qur'ani ni kama wito, kwa hivyo ndio tupo tunafanya fanya kufundisha.
Hivi wewe kijana, uko sawa wewe? Una akili timamu?
YUSRA mwanangu, si ndio wageni wetu hawa?
Mama, sitaki, naomba niache. Sitaki. Libichwa lako liko sawa hilo? Mama. Mjomba. Kwa nini unikosea heshima hivyo? Kwa nini unanivunjia heshima? Hivi nilifika kwako nikakwambia nataka unitafutie mchumba? Nilikwambia nataka mume. Kwa nini usiozeshe?
YUSRA mwanangu.
Mama, sitaki, naomba niache. Sitaki. Hivi huna kazi za kufanya wewe? Una mabinti kwanza kibao, kwa nini usiwaozeshe hao nalandalanda tu huko? Umeniona mimi tu? Mjomba, nakuheshimu, sitaki uniingilie. Kama ulikuwa unataka vibukubuku buku mbili mbili ungesema kuliko habari kama hizi. Sitaki kugombana na wewe anko. Ehe. Kijana. Huko mtaani hujaona wa mabinti wanaozurura zurura ovyo huko hadi uje hapo kuja kuposa YUSRA. Nakuuliza wewe. Hivi unavyoniona? Niangalie vizuri. Niangalie tena sana. Usinitumbulie tumbulie macho yako tumbutumbu hapa. Hujaona mabinti huko hadi unifuate mimi hapa? Umejiamini kitu gani wewe? Eh? Au gauni si ukanzu sijui. Hey. Rudini hapo. Rudini hapo. Mngetaka kuondoka mngeondoka kabla hata sijafika hapa. Kaeni hapo. Na wewe, sijui nikuite kuwadi, sijui nikuite mshenga, sijui hata nikuite jina gani sijui. Kazi ile kelele kusindikiza sindikiza tu watu majumba ya watu. Umeitwa? Umeitwa? Au unataka chakula? Mama, hapa nataka chakula ndugu zako. Wewe kijana, iwe mwanzo na mwisho ukanyaga humu ndani. Vinginevyo utafanya kitu kibaya sana. Waangalie kwanza. Na macho haya. Tunamtumbulia nani hapa? Iwe mwanzo na mwisho kuja hapa. Waangalie vikofia vyao, si vibakuli sijui.
Dada, kwa wewe niagie tu ndani.
Kaka. Tumeumbuka kaka.
Ah, huko ndani unataka usiage. Acha tu hivyo hivyo.
Kaka tumeumbuka kaka.
Wacha mimi nije.
Karibu kakangu.
Ah, dada kwa heri. Ah, mke wangu. Salamu alaikum. Majanga mke wangu, majanga. Majanga, majanga.
Majanga gani tena?
Si hichi kitoto hichi. YUSRA, tumekilea wenyewe hapa nyumbani kinapita pita. Leo tumekwenda nyumbani kwake. Katutolea maneno ya kifidhuli, ya kifidhuli, ya kifidhuli kabisa. Sijapatapo kusikia. Si tumekwenda kumpelekea posa huyu hapa Idrisa. Yalotukuta huko.
Wewe ndio mnaenda kupeleka posa eh?
Wacha mimi niende msalani mke wangu eh. Maana yalotukuta huko.
Asa mbona unatoka haraka haraka? Sababu unanisimulia.
Wacha niende msalani mara moja. Balaa mke wangu. Hawa watoto wa siku hizi.
Idrisa. Kabisa kidogo ndio kumwoa YUSRA. Hebu kwanza jiangalie wewe, alafu muangalie yule mtoto. Mtoto jeupe, eh? Mtoto anamiliki bonge la jumba, magari ya kifahari. Yaani wewe uende pale kwa YUSRA. Chezea YUSRA wewe. Tumoja ukicheka unakuwa na meno tu. Naye kimbelembele chako. Eti nawe unaenda tu.
Mtakuja kupiga mabastola kwenye mageti ya watu. Chezea YUSRA nyie. Na makazi yote tufikiri magunia. Haki ya Mungu. Ama kweli. Eti Idrisa itakuwa YUSRA. Dunia kweli imeisha. Mtoto watu mwenyewe mweupe.
Alhamdulillah. Sasa wameenda wapi vijana?
Watakuwa wameenda msikitini, wameondoka bila kuaga hapa.
Ah, muda wa swala mke wangu eh? Zima zima madude haya.
Haya.
Na wewe uswali hapo, sawa?
Haya.
Haya, Allahu akbar. Allahu akbar, subhanallah.
Mtume wetu wa kweli katuachia viwili, Mtume wetu wa kweli katuachia viwili, aya za Mola Jalali, sunna za wetu Rasuli, aya za Mola Jalali, sunna za wetu Rasuli.
Nyamaza mama yangu, najua aibu imeumbiwa wanadamu mama. Na kuahidi mama yangu, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, nikija kupata mchumba mimi sitokutia aibu kama alikutia YUSRA mama. Nyamaza mama yangu, usilie, utajiumiza. Aibu yote itafutika inshallah. Nyamaza mama yangu, nyamaza mama yangu,
Hivi Nasra, hivi wewe unajifanya wewe mwema sana kwa mama eh?
usilie.
Kwa hiyo unataka kunigombanisha mimi na mama yangu hivyo?
YUSRA, wewe una huruma na mama.
Namuonea sana mama huruma. Na ndio maana namfanyia kila kitu. Namlisha, namvisha, na ninafanyia kila kitu aweze kuonekana mama ambaye anaenda na wakati hapa mjini. Leo unataka kunigombanisha naye?
YUSRA mwanangu, basi natosha mama. Kama kutisha kwenyewe ndo hivyo, utusimange mwanangu, utunyanyase. Basi natosha mama. Na kama ungekuwa umtaki ule mchumba mwanangu, usingemwambia kistaarabu basi, lakini sivyo wewe mwanangu ulivyofanya. Fanya vizuri YUSRA.
Mama, nimefanya hivi makusudi. Ha? Ili siku nyingine msije mkarudia tena kufanya kitu kama hiki. Kwanza mama, angalia ulivyonifedhesha. Kijana umechenyewe mama umeniletea akieleweki, akijulikani mbele wala nyuma.
YUSRA mwanangu, uko ni kumkufuru Mwenyezi Mungu aliyekupa uzima, aliyekupa pumzi, mpaka leo unaonekana mrembo mwanangu. Mimi mamako ningesema hayo wakati huo, nafikiri ungekuwepo sasa. Na mwanangu, kumbuka wanaolewa wote sio wenye ziki. Wewe umeshakuwa sasa, itabidi uolewe ili utumize maumbile yako mwanangu. Na huo ujabali ulionao hakusaidii mwanangu. Hasara kwako, hasara YUSRA.
Sio hivyo mama. Sio hivyo. Nimeshasema na ndio maana kila siku naongea kwa sitaki, sitaki, sitaki kuolewa. Ah, wanaolewa wamepata kitu gani? Angalia mama wewe. Ukuolewa na baba. Imekuwaje? Hadi mmefikishana mahakamani. Eh? Sitaki hivyo. Tuache ya kwako mama, mwangalie huyu. Nasra aliolewa. Mwanaume kambwaga, kamkimbia, kamwachia na mtoto.
YUSRA, unamkufuru Mungu wako.
Wewe hujaachwa wewe. Haja kukimbia mume wako wewe. Eh? Afu leo unaniambia eti mimi kuolewa. Mama, nihamasishe kufanya kazi tuweze kuboresha maisha yetu. Lakini si kuolewa.
Muda mwingi upo msikitini tokea saa zile. Unaonaje angalau tutoke hapo nje tupate hata nuru ya nje, tupate kahawa kidogo ndugu yangu.
Nurdini, nenda tu ndugu yangu, niache nipumzike.
Hapana, sijazoea kuwa peke yangu peke yangu ndugu yangu. Wewe ndo rafiki yangu. Twende tutarudi tu sasa hivi ndugu yangu.
Niache tu nipumzike bwana. Afadhali mimi kukaa hapa msikitini najihisi kama vile napata nani faraja kidogo. Acha tu nipumzike ndugu yangu. Nenda tu Nurdini, usiwe na wasiwasi.
Yangu upo tu hapa. Jishughulishe ndugu yangu. Maisha haya.
Yaani wewe kuniambia mimi nijishughulishe. Maana kwambia mimi sina ofisi huko kusema wewe nikae nijishughulishe. Yaani wewe ndugu yangu uangalie kabisa.
Kweli kukaa karibu na mahakama sio kujua sheria. Kila siku hapo wenzio wapo wanafanya shughuli gereji hapo. Unashindwa hata siku moja kuingia na ukafunga hata tairi ukapata ukajipatia pesa. Sasa wewe ukifika ni hali kabisa kwa jinsi tulivyodhalilishwa.
Kadhalilishwa na nani?
Siku ile tulipoenda kutoa posa, yani tumedhalilishwa kupita maelezo.
Wewe, sasa Idrisa kaenda kumtolea nani posa?
Kuna dada mmoja alikujaga hapa na gari akakupatia mzigo akatuambia kwamba ni bosi wako.
We, YUSRA.
Ndio huyo huyo.
YUSRA.
Ndio YUSRA.
YUSRA.
Yaani hawa.
Ya Mungu maskini we.
Sasa kinachokufurahisheni kitu gani? Kwa sisi kudhalilishwa? Sisi kudhalilishwa?
Unachonifurahisha mimi je vipi?
Wewe kwe YUSRA.
Huyo huyo Yusra.
Idrisa kaenda kumtolea posa YUSRA.
Yaani
Tatizo kuna jambo moja ambalo nyinyi hamkulitambua mapema jamani.
umeona bwana?
Kwanza mngeuliza Wandewa, ina maana kwamba Wandewa wanaomjua very well yule binti.
Yaani mkoko na sisi wakongwe, yaani tukiingia katika ile nyumba wao wenyewe wanajua huyu mtu fulani kaingia. Nyinyi mmeenda kurupu kurupu.
Kinachokufurahisha,
Sawa sawa, hajakosea jambo. Sababu kuna mambo unaambiwa siku zote mkubwa dawa bwana. Yaani inamaanisha kwamba sisi wenyeji hamkutuuliza. Kurupu kurupu mmevamia kambi.
Wakongwe.
Na kambi yenyewe Wagiriki.
tumeenda na watu wenye heshima zao kuzidi nyinyi, lakini maneno tuliopewa yametutosheleza.
Haki ya Mungu.
Nyinyi mngeenda kutusaidia kitu gani?
Yaani maskini ya Mungu, yani kama vile namuona yule binti, kama namuona vile yule binti jinsi anapoporomoka yani. Nani hapa kunioa mimi?
Kama mimi namuona, nani atakunioa mimi hapa? Yaani anawapandisha na kuwashusha maskini.
Au ujue au kwanza nyi ushauri huo umeupata vipi mpaka kuingia ndani ya ile nyumba mle?
Nishawazoea.
Haki ya Mungu. Ehe, ikawa mwisho mchezo kaje?
Nishawazoea. Nishawazoea. Nyinyi jueni hivyo kadhalilishwa.
Hello, vipi? Amka, amka uinuka. Ni mida sasa kutaka kufunga. Lala lala bwana, mahali penyewe kama hapa bwana. Eh? Haya, inuka inuka inuka. Lala lala ovyo tu. Haya, twende. Eh, twende.
Kuna watu wengine haya mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanakuwa wanachukua nusu nusu, hawachukui yote kiukamilifu. Tuna watu yani umu umu, yani katika sisi hapa kizazi chetu Si Mtume kazungumza yale mambo mangapi?
Mumu. Hapa hapa.
Manne.
Manne. Sasa katika watu tulikuwa na umumu, tena kupeni siri, huyo mcha Mungu mwenyewe tunaye umumu.
Yaani kwa hapa yumo.
Sijasema hapa huyu anaita laki, tunaye umumu.
Mumu.
Yeye akachukua vitu hivi, kachukua cha kwanza na cha tatu,
Viwili. Ambacho cha kwanza ni nini?
mali.
Mali.
Yaani kaona mali, kamuona mwanamke ana mali, akaenda kwa ajili ya mali, akaruka kile cha pili kile cha nini hicho, nasabu hiyo, yeye kaiacha, akaenda ya tatu, kapata umisi, urembo,
Aiache. Uquality, yani unaitwa quality huo.
Kwa mcha Mungu alipofika katika jambo la tatu akanasa.
kanasa hapo cha tatu, kama ulikuwepo moja kwa moja.
Huyu anabomoa huyu wewe.
Yani kaacha yale mafundisho ya Mtume kusema wana fata dini, yani chagua mwenye dini, kaliacha kwenye
Kaliache.
Sasa Fahadi, tumeshasikia tayari wa mkasa.
ulimbo kama panya.
Labda kama kuna mazungumzo mengine maskani hapa tungeendelea nayo.
Tatizo wa watu wakamwagwa vibaya. Yaani baada ya kwenda huko wamemwagwa vibaya, tena aibu tupu. Yaani ndalo wameacha pale pale, tena wameondoka kwa kujificha.
Aya, niambie.
Sio mchezo. Yaani wamemwagwa vibaya watu,
Ndala ameacha.
Bwana.
Wewe ndala ameacha amerudi vipi?
wameacha.
Nipeni.
Inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri.
YUSRA. Wewe unaondoka bila kuaga bwana. YUSRA. Sasa mbona unaondoka bila YUSRA?
Sasa wapi wazee? Au ndio wale wamwagwa?
Nimewachoma. Wewe mpaka unaondoka.
Dada, asalamu alaykum.
Wa salamu.
Habari yako?
Nzuri.
Samani, unaishi humu ndani? Naomba maji ya kunywa dada.
Maji. Aya, subiri kidogo.
Asante.
Wewe Nauta. Nauta, huyu ni nani? Eh? Nakuuliza mwizi, mwizi, mwizi. Wewe, yule na. Eh?
Sio mwizi mama.
Nauta, ina maana.